Bwana, tunaambiwa kuna wakati wa furaha na pia kuna wakati wa majonzi, lakini pia wakati unafurahia sana ni kipindi ambacho cha kujiangalia sana, kwa sababu kuna watu ambao wanakutazama kwa jicho la husda wakitaka kukuharibia furaha yako. Lakini imagine ni wakati wa huzuni, hakuna hata mmoja ambaye anataka kukubadilishia huzuni yako kuwa furaha. But kimecho happen kwa Wema Sepetu ni kwamba alitaka kupokonywa saa yake ya mkononi alipokuwa akishangilia Taifa Stars, timu ya taifa ya Tanzania ilipokuwa ikicheza na timu ya taifa ya Uganda katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo kuna kibaka mmoja alitaka kumpokonya saa yake kama unavyotazama katika video hii hapa, akiwa na mheshimiwa mkuu wa wilaya wa Kisarawe Jokate Mwegelo. Ebana, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii pendwa ya Trends East Africa. Yes, watu wanasema kwamba wa vita vya panzi ni furaha ya kunguru. Hiyo ndivyo inavyosemekanaga, na ni kweli kile kinachoonekana hapo ilikuwa ni vita vya panzi ambapo mmoja angechomoa hiyo sana kuishia nayo. Lakini pia wabongo jamaa, aibu hiyo, mnakuwa mnapokonyaje tena live alafu jamaa amesimama hapo hapo kibabe zaidi. Lakini pia ikumbukwe Diamond Platnumz alishawahi kupokonywa cheni yake ya milioni 40 akiwa huko Mtwara kwa kina Harmonize. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment hapo chini kutokana na tukio hilo hapo ambalo umelitazama. Unadhani Wema Sepetu alikuwa anajishebedua sana kuwapawapa mamikono watu? Nadhani mchezo hayo sehemu, kila mtu yupo kazini hapo, au sio? Subscribe down.